Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافد وحبائل فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha khairukum, bora wenu. Leo insha Allahu Taala tutaeleza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi man at'ama at'am wa afsha salam wa salla bil-laili wan nasu niyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba mbora wa watu ni yule ambaye kwamba at'ama at'am, amelisha chakula, wa afsha salam, na akaeneza amani, akaeneza salamu, wa salla bil-laili wan nasu niyam, na akaswali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Jambo la kwanza ambalo kwamba linaweza kutufanya sisi ni wabora ni it'amu ta'am, kulisha chakula. Ni katika sadaka ambazo kwamba ni bora zaidi, ni katika sadaka ambazo kwamba ni tukufu zaidi, ni katika sadaka ambazo kwamba zina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu baadhi ya watu katika Al-Qur'anul Karim aliposema, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wayut'imuna at-ta'ama, na wanalisha chakula, ala hubbihi, kwa kupenda kwao, miskinan wa yatiman wa asira, wamewalisha maskini, wamewalisha mayatima, wamewalisha wafungwa. Lengo na shabaha, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika si lengine, sisi tunawalisha ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu nyinyi malipo wala hatutaki kutoka kwenu nyinyi shukrani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya anatuonesha umuhimu wa kulisha chakula na vile vile umuhimu wa kulisha chakula kwa ikhlas, umuhimu wa kutoa sadaka kwa ikhlas, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunatoa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama sisi leo tunavotoa, tunataka kutoa ili tusemwe, tunataka kutoa ili tutambulike, tunataka kutoa ili tutajwe, ili tujulikane kwamba twatoa. La, sifa ya kutoa, innama nut'imukum liwajhi llah, twatoa tukitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu nyinyi malipo wala hatutaki kutoka kwenu nyinyi shukrani ya aina yoyote. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, ikiwa tunataka kuwa wabora wa watu, tulisheni chakula.
Tukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulishe chakula kwa ikhlas. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi. Tusibatilishe sadaka zetu za kulisha, sadaka zetu za pesa, bilmanni wal adha, kwa kuwaudhi watu na kwa kuwasimanga watu. Umwambie mtu, bila mimi wewe usingekula, bila mimi wewe usingepata kadhaa, bila mimi wewe usingefanikiwa. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule ambaye kwamba anatoa mali yake ili kuwaonesha watu, ili watu wajue ya kwamba naam, yeye yatoa. Kwa hivyo jambo la kwanza, tulisheni chakula. Yoyote ambaye kwamba yaweza kutoa sadaka atoe kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, afshu salam, tueneze amani, tueneze salamu. Yatosha ya kwamba sisi Waislamu tukikutana, tunapoamkuana tunaambiana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salamu yetu ni universal. Mwingereza salamu ni hiyo hiyo, Muhindi salamu ni hiyo hiyo, Mdigo salamu ni hiyo hiyo, Mwarabu salamu ni hiyo hiyo, Mluya salamu ni hiyo hiyo, kila mtu salamu ni hiyo hiyo. Salamu haibadiliki. Kokote utakakoenda duniani ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na katika maajabu ya salamu, unaweza kwenda sehemu si lugha yako, umeenda ni China, umeenda ni Uingereza, Faransa, kokote, lakini pindi unapotoa salamu tayari ile familiarity inaingiana. Utakuta mtu uso wake tayari umefunguka, utakuta mtu tayari uso wake wa kuangalia kwa bashasha kwa sababu ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo sisi Waislamu salamu yetu ni kutakiana amani na ni kuombeana dua. Jambo la tatu, wasallu billaili wannasu niyam, na tuswalini usiku hali ya kuwa watu wamelala. Katika nyakati ambazo kwamba mimi na wewe kama Waislamu tunahitaji tukae faragha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wakati wa usiku, wakati ambao kwamba kila mmoja wetu amelala, kila mmoja wetu amechoka. Fanya bidii katika thuluthul akhiri min al-layl, thuluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia saa 9:30 mpaka alfajiri, uinuke uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uswali ukae faragha wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kina Rabi'atul Adawiya, wanawake wema waliotangulia, walikuwa wakiinuka usiku wakiswali, walikuwa hawaombi dua, yani hawamuombi Mwenyezi Mungu matlaba yao. Ya Rabbi nataka pesa, ya Rabbi nataka mume, ya Rabbi nataka mke, ya Rabbi nataka biashara yangu iwe kadha kadha kadha. Walikuwa hawaombi hilo, walikuwa wanainuka usiku hubban lillah, wanainuka usiku kwa sababu ya mapenzi yao juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno yake akamwambia, uhibbuka ya Rabbi hubbaini hubbal hawa wa hubban liannaka ahlun lidhaka. Ya Rabbi, mimi nakupenda hubbal hawa, mapenzi ya kwamba nakupenda tu, nakupenda ya Rabbi hubbal hawa, nakupenda tu kwa sababu nakupenda, wa hubban liannaka ahlun lidhaka, na nakupenda ya Rabbi kwa sababu wewe wastahiki kupendwa. Watu wakawa hawafikirii dunia, hafikirii dhiki za dunia, anafikiria mimi usiku nimeketi faragha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, tukitaka kuwa wabora wa watu, haya mambo matatu tuyashike: at'imu at-ta'am wa afshu salam wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.